Naam, inshallah, kabla ya kwenda nafasi ya burudani, ningependa tumkaribishe binti yetu ili aweze kutupa mawili matatu kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye si mwingine ni Sumaya. Karibu insha Allah, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Jamani, ndugu zangu Waislamu, ningependa kuwafikisheni machache ambayo niliweza kuandaa kwa siku ya leo. Na mada yangu ya leo hii inazungumzia uchaguzi wa haki wa Allah. Allah anasema katika Suratul Qasas aya ya 68, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Na Mola wako huumba atakavyo na huchagua atakavyo. Viumbe hawana khiari, ameepukana na upungufu na hao wamshirikishaye nao. Jamani, ndugu zangu Waislamu, Allah anaumba atakavyo. Allah akimuumba mtu hana mkono, Allah ndio ambaye anayekuwa ametaka kumuumba hivyo. Akikuumba hauna mguu, Allah ndio ambaye anayekuwa ametaka kukuumba hivyo. Akikuumba hauna macho, Allah ndio ambaye anayekuwa anataka kukuumba hivyo. Na wala viumbe hawana khiari. Huwezi kumpangia mimi nataka mke wangu azae watoto wa 10 wangapi, huwezi. Allah ndio ambaye anayepanga vitu ambavyo anavyovitaka yeye mwenyewe. Naam. Na ni yeye Allah ambaye aliyeweza kuichagua Qur'an akaitukuza baina ya vitabu vyake vinne ambavyo alivyoviteremsha: Taurati, Zabur, Injil na Qur'an. Allah ndiye ambaye aliyeweza kuitukuza Qur'an. Allah anasema katika Suratul Muzammil, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Warattilil Qur'ana tartila, na muisome Qur'ani vile ambavyo ilivyoteremshwa. Na anasema katika Suratul Hashr, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddiqan min khashyati llah. Laiti kama tungeishusha hii Qur'ani katika milima, mngeiona gisi ambavyo milima ingepasuka pasuka na kutetemeka kwa uzito wa Qur'ani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuichukua Qur'ani akaitia katika vifua vyetu sisi wanadamu ili tuweze kuhifadhi na tuifanyie kazi. Na ndio maana alitukuza hii Qur'ani katika vitabu vyake vinne ambavyo alivyoviteremsha. Na ni yeye Allah ambaye aliyemchagua malaika Jibril akamtukuza zidi ya malaika wote ambao aliwaumba duniani, na ndiye ambaye aliyeteremka na Qur'ani. Malaika Jibril, Mwenyezi Mungu anasema yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku ambao watashuka malaika wote wakiwa na ruhu. Ruhu ni malaika Jibril, atashuka na malaika wote. Malaika Jibril ndio ambaye malaika mkubwa katika malaika wote, na Allah aliweza kumtukuza. Ni malaika ambaye aliweza kuwa anashusha wahi kutoka mbinguni akiuleta huku ardhini katika mitume zake wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu sallallahu alayhi wasallam. Na ni yeye Allah ambaye aliyeuchagua usiku bora kuliko mausiku yote ulimwenguni, ambao ni usiku wa Lailatul Qadri, ndio usiku ambao Qur'ani iliteremka ndani yake. Allah anasema katika Suratul Qadri, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Hakika sisi tuliishusha hiyo Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, usiku wenye makadara. Lailatul Qadri ndio usiku ambao Qur'ani ilishushwa ndani yake, na huyo usiku ni usiku ambao ukisimama kumwomba Allah maombi yako, ni usiku ambao Allah anakujibia kile kitu ambacho unachokitaka. Na ni yeye Allah ambaye aliyeuchagua mwezi wa Ramadhani na akautukuza zidi ya miezi yote ambayo aliyoiumba, na ndio mwezi ambao Qur'ani iliteremka ndani yake. Allah anasema katika Suratul Baqara, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ulishuka ndani yake Qur'ani. Allah aliweza kuitushushia hii Qur'ani ili iwe tiba kwetu, na huyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao watu wote wajitakasa kwa madhambi yao. Wa kunywa pombe wanaacha kunywa pombe, wavuta sigara wanaacha kuvuta sigara, yani maovu yote katika huo mwezi wa Ramadhani huwa yanashimama. Na ni yeye Allah ambaye aliyeichagua lugha ya Kiarabu na akaitukuza zidi ya lugha zote duniani ili ibebe maneno yake Qur'an. Allah anasema katika Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Hakika sisi tuliishusha hiyo Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ili mpate kuwa wenye akili. Hakika tukifika makaburini, watakaposhuka malaika kuuliza maswali, hawatokuuliza lugha nyingine zaidi ya Qur'ani. Hawatokuuliza Kiingereza wala Kirundi wala Kiswahili wala Kifaransa. Watakuuliza tu Kiarabu chenyewe pekee. Ndio maana Allah aliweza kukichagua hichi Kiarabu akakitukuza zidi ya lugha zote ambazo alizoziumba. Na siku ya Kiyama hapatozungumzwa lugha yoyote isipokuwa tu ni lugha ya Kiarabu. Uwe unajua usi unajua, lugha ya Kiarabu tu ndio ambayo itakayozungumzia siku ya Kiyama. Na ni yeye Allah ambaye aliyeuchagua mji wa Maka akautukuza zidi ya miji yote ulimwenguni. Mji wa Maka ndio mji ambao unapatikana ndani yake Al-Kaaba. Watu wakitaka kusafisha madhambi yao wanaenda katika mji wa Maka wanasafisha madhambi yao. Hakika Allah ndio ambaye aliweza kuutukuza huo mji wa Maka. Na ni yeye Allah ambaye aliyeuchagua umma huu akautukuza zidi ya nyumati zote. Allah anasema katika Suratul Imran aya ya 110, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kuntum ummatin khayran linnasi akhrajat kuntum khayru ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa nahwi 'anil munkar wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Hakika nyinyi ndio umma bora ambao tuliweza kuwachagua na tukaweza kuwadhihirisha katika nyuma zote ambazo tulizoziumba. Kwa hakika nyinyi mnaamrishana mema na mnakatazana yale ambayo yaliyokuwa mabaya. Hakika sisi umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio umma ambao tuliweza kuchaguliwa na tukatukuzwa na Allah na kaweza kututaja ndani ya Qur'ani. Na ni yeye Allah ambaye aliyeichagua siku ya Ijumaa na siku ya Arafa na miezi minne mitukufu ambayo ni Dhulqaada mwezi wa 11, Dhulhijja mwezi wa 12, Muharram mwezi wa kwanza na Rajabu mwezi wa 7. Allah anasema katika Suratu Tauba aya ya 36, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Hakika miezi 12 hapa duniani mbele ya Allah ni mwaka umoja. Na katika elimu ya Mwenyezi Mungu alipokuwa akiumba mbingu na ardhi, na hiyo miezi minne imoemo ambayo ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Na ni yeye Allah ambaye aliyemchagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamtukuza baina ya viumbe vyote ambavyo alivyoviumba.
Tuoneshe utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaenda kupokea swala, anaenda Isra wal Mi'raj. Mtume alipofika kule, akafika katika msikiti wa Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam, akakutana na mitume wote na manabii wote. Pindi ilipofika mida ya swala, wakaweza kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili njoo aweze kutusalisha. Mtume akasema, vipi mimi njoo ndawasalisha wakati pako wa Nabii Ibrahimu hapo wanani vipenzi vya Allah? Akasema hapana, wewe njoo ambaye ulioweza kutukuzwa na Allah na ukasema kwa kiumbe bora. Na wakati Nabii Adam Mwenyezi Mungu ashamaliza kumpulizia pumzi, anapotizama kule juu akaona jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam limeandikwa. Akamuuliza, wewe Allah, huyu kiumbe ni nani mpaka mimi mbinguni jina lake linaandikwa? Akamwambia hivi, huyo ndio kiongozi wa ulimwengu wote, mwalimu wa ulimwengu wote duniani. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Fath, Muhammadur Rasulullah, hakika Muhammad ni mtume wenu sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini hamwezi mkajiuliza? Pako wachezaji mipira bora, wacheza sinema bora, wacheza riadha, wakimbiaji wote wanachaguliwa, wanapata mamilioni na mamilioni ya mapesa, lakini hao wote hawakuweza kuchaguliwa. Hao ni manufaa yao ya kiduniani na wala si mbele ya Allah. Mbele ya Allah aliweza kuchaguliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, nisingependa madangu ndefu hapa, ningependa kuishia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yalla bismillah, Allah barik wallah.
Takbir! Raha sio raha, raha sio raha. Takbir! Naam, inshallah baada ya kumusikiliza ambaye ni binti yetu Sumaya binti Suleimani, Allah amlipe kila la kheri kwa khutba yake, kwa mawaidha yake machache tu kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ukawia.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.